Yesu Kristo. Kwa siku ya leo tutaanza na neno kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 16.
Amen.
Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wao na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya kuanza kuishi ambao tunaishi hapa, kuna watu wengine walitangulia kuishi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine walikuwa wakiabudu vitu ambavyo waliamini kwamba ni miungu. Kwa hiyo sisi tunakuja kumleta Mungu aliye hai, Mungu wa Bwana Yesu Kristo.
Amen. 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 Yes.
Na sisi tunatubia wote yaliyowahi kufanyika hapa, kwa rehema za Mungu tusamehewe ili mji upone.
Amen.
Nilipokuja leo nimekuja tofauti, nikawa naona Mungu ana watu wake wengi hapa.
Amen.
Na huu mtaa utabadilishwa hata jina, utakuwa mashuhuri sana.
Amen.
Ni mtaa ambao umebarikiwa.
Yes.
Ni mtaa ambao umebarikiwa, watu wake watakuwa na maisha ya ustawi mzuri. Likubwa nawaambia wamjue Yesu Kristo, ndio analeta mabadiliko haya, sio dini wala sio dhehebu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo yeye atakuja kutawala na kumiliki hapa ardhi yote na kutanua hema la mahali hapa.
Amen.
Na nimesema Bwana atalipa huu mtaa jina jipya ambalo atalitoa yeye.
Amina.
Na kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo Bwana, kwa utukufu Mungu Baba.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo tutaenda kuomba maombi ya toba kwa niaba ya wengine wote waliopata kuwepo mahali hapa na watakao kuja, na lazima watakao kuja wakubali kupiga goti kwa Yesu ambaye tunamwamini.
Amen.
Hatutaruhusu madhabahu nyingine yoyote kukaa katika ile eneo zaidi ya mwanakondoo.
Amina.
Tutatumia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 4 mpaka wa 19 kuomba maombi hayo ya toba. Mungu anakaa katikati ya watu wanaofanya toba ya kweli, na yeye hujidhihirisha hapo. Mtanifuatisha haya maneno na ukiyarudia pia kwa kinywa chako. Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake.
Ee Bwana Mungu mwenye kutisha, kupenda, kushika amri zako, tumefanya dhambi,
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi.
tumetenda maovu, tumeasi,
Naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi.
hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako na watu wote wa nchi.
E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya uso, kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote, wote walio karibu na hao walio mbali, na katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa.
Kwetu sisi na Waisraeli walio mbali, katika makosa yao
E Bwana, kwetu sisi kuna haya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi.
na baba zetu,
Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameharifu sheria yako kwa kugeuka upande, wasisikie sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu, na wapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi, naye ameyathibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua, kwa kumletea mambo maovu makuu. Maana chini ya mbingu zote halikutendeka jambo kama hili lililotendeka juu ya Yerusalemu, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa. Mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake. Basi Bwana ameyavizia mabaya hayo akatuletea. Maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zake zote azitendazo, na sisi hatukuitii sauti yake. Na sasa, ee Bwana Mungu wetu, ulitutoa watu wako katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, ukajipatia sifa kama ilivyo leo. Tumefanya dhambi, tumetenda maovu. Ee Bwana, sawasawa na haki yako yote, na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako tumepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Basi sasa, ee Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipoukiwa kwa ajili ya Bwana. Ee Mungu wetu, Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukautazama ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Maana hatukutolea maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. E Bwana usikie, e Bwana usamehe, e Bwana usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe, e Mungu wangu, kwa sababu ya mji wako na watu wako tunaitwa kwa jina lako Yesu Kristo. Gombo Maranatha, tuko mahali hapa, tumelileta jina lako na ufalme wako na mapenzi yako pekee yakatimizwe mahali hapa kivyote katika jina la Yesu. Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi, katika jina lako tukiwa katika madhabahu hii ambayo ni yako Yesu Kristo, hizi ndizo amri na hukumu tutakazozitunza na kuzifanya katika nchi hii uliotupa Bwana Mungu wa baba zetu, ili tumiliki siku zote tutakazoishi juu ya nchi. Hivyo tunavunja kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa tutakayomiliki eneo hili la Lumumba, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wa mabichi. Nasi tunavunja madhabahu zao, tunazibomoa nguzo zao na maashera yao tunateketeza kwa moto, na sanamu zao za kuchonga za miungu yao tunazikata, na jina lao tunafutia mbali ya mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Sikiza e Israeli, sikia wakazi wa mahali hapa, leo hii mnataka kuvuka Jordan muingie kwa kumiliki mataifa makubwa na yenye nguvu kupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki wajuao, waliokuwa wakiwasikia wakitajwa. Hivi ni nani awezaye kusimama mbele yao? Ni wana wa Anaki. Basi jua siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 6 2026 ya kuwa Bwana Mungu wako katika jina la Yesu Kristo ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako.
Bwana Mungu wetu
Ndivyo watakavyofukuza na kuwapoteza upesi katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka tuliyopona Yesu Kristo, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Hapo mnaweza kusimama wengine kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Aha, sema nini kwa jina hili? Tumekwisha kuingia. Akina Tobias na mwenzako, sema tumekwisha kuingia katika nchi hii atupaye Bwana Mungu wetu. Hatutajifunza kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa haya. Asionekane kwetu mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo au maruani, wala mchawi, wala mtu ambaye wafu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha kwa sababu ya hayo Bwana Mungu anawafukuza mbele yako Tobias na Eli, katika jina la Yesu Kristo. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayomiliki huwasikiza wanaoshika nyakati mbaya na kusoma bao, bali wewe Tobias, Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa ya kutenda hayo. Katika jina la Yesu Kristo tunaharibu na kuteketeza kila makusudi yao mabaya, kila mipango yao mibaya. Tunakuja kwa Kutoka 34 mstari wa 10 hadi wa 17. Akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wote, nitatenda miujiza namna isiyotendeka katika dunia yote wala katika taifa lote, na watu wote ambao unakaa kati yako Wataona kazi ya Bwana kwa neno la kutisha nikutendalo. Neno hili ninalokuamuru leo, tazama mbele yako na muondoa na mtoa Mwamori, Mkanaani, Mhiti, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano wenyeji wa nchi hii unaiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali bomoa madhabahu zao, vunja nguzo zao, kata kata maashera yao, na hautamwabudu Mungu mwingine isipokuwa huyu ambaye jina lake ni mwenye wivu na Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na nchi, wala ukaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka yao. Mtu anakuita ukaila sadaka yake. Usije ukaoze wanao, binti zao na binti zako wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakavuta na kuambia, wala usije ukafanyize miungu ya kuyeusha, katika jina la Yesu. Mungu Baba mwenye enzi yote, Muumba mbingu na nchi, anga la mahali hapa na ardhi ya mahali hapa kuanzia sasa ni mali ya Kristo, ni mali ya Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu sana na tumeshaliweka ile eneo kuwa mali ya Kristo, na Mungu atatuletea majirani wazuri ambao watakaa hapa na tutakao na shirikiana nao katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti leo. Nifungulie nani? Marko 16 kuanzia mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna lingine kabla sijaondoka nisije nikasahau, wakati nimepiga magoti hapa nimeelekezwa Jumanne tutakuwa na mkesha hapa kwenu. Kwa hiyo andikeni mazingira hapa kwenu wa maombi. Nimeambiwa hiyo tutakuwa na mkesha wa maombi Jumanne. Tutafunga vyombo, tutaleta vyombo vile vingine vikubwa tutafunga hapo. Tutakesha, mtatuambia tu kuanzia saa labda 3 4, mjiandae kupumzika vizuri. Kwa hiyo tutakesha hapo. Na mkaribisheni majirani zenu, rafiki zenu na nini. Hey, Jumanne ijayo. Hii inaitwa moto moto moto. Inaitwa nini? Fire fire. Hey, haina kupooza hii. Yaani hapa tunataka mpaka wajue kabisa huu mji ni mwingine. Amen. Amen. Nishikie tu. Tutasoma kitabu cha Marko sura 16 kuanzia ule mstari wa 15, ndio neno ambalo tutaenda nalo kwa saa hii. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, na kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu, nao wale wakatoka kuhubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kusifia neno lile kwa ishara zilizofuatana nalo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno hili Yesu Kristo anaenda kufanya juu ya mji huu. Juu ya mji huu. Watu wataenda kufunguliwa, watu wataenda kuponywa, na kila ambaye ana ndoto au maono ya kufanya shughuli halali au biashara, kuanzia leo aanze kufanya. Aanze kufanya. Amen. Tumeona muujiza wa kwanza ambao Bwana ameweza kurejesha ile gari, na wakati nimeshukuru kwamba Tobias alisema nitangulie mimi. Kwa hiyo nilivyotangulia akasema unajua Yesu ndiye anatakiwa atangulie alafu anakuja nyuma. Nikasema sawa. Sasa mimi sio Yesu, ila Yesu anaishi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokuwa anaingia na gari hapa, kuna vitu nikaviona. Mimi kabla ya kuwa mchungaji nilikuwa mtu wa magari. Kwa hiyo ni fundi wa magari. Kuna vitu nimeviona hapo vinatakiwa service. Kwa hiyo Mungu akilijalia, tunadhani kama sio wiki hii, wiki ijayo tutaipeleka service, ikirudi itakuwa mpya kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Itarudi mpya kwa sababu hii ni D wakati hii ni C. Kwa nini C inaonekana ina afya wakati hii D imechoka? Kuna vitu shetani amepiga. Sasa tunamwambia shetani alichokosea, amepiga kambi sio, amepiga Pentagon. Ya Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itarudi upya. Kuna jinsi ambayo tutapeleka, nina mafundi wangu ambao nawaamini, ambao nitawasimamia, tunawaamini wataifanyia kazi. Kwa hiyo na tulikuwa tunapanga kufungua pia workshop moja hapa hapa pale kwenye ile eneo tukimaliza, lakini watakuja watalifanyia kazi. Tutamwambia aje, tutatoka nalo tukishaweka bajeti yake vizuri, alafu tutamwambia hebu likague, alafu tunamwachia asubuhi, jioni turudishe gari yetu. Na ni mtu ambaye tunamwamini. Yaani baadaye nikimaliza ibada tutataka nikague kama kuna vitu vingine ambavyo sivyo, lakini naona kuna mfumo wa suspension unatakiwa ubadilishwe, mambo ya mashock up na nini kuondolewa na kuwekwa vitu vingine iwekwe upya na kila kitu irudi katika mfumo mpya, na baadaye tutairudishia rangi mpya kwa jina la Yesu. Mungu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaingia mahali pabaya, mmeingia sehemu sahihi. Huyo ni Bwana anafanya, hata kama mtu anaona hivi.
Amen. Kina mama alikuwa anasema tunataka Costa, tunataka SBIC, vitakuja kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hii itarudi upya. Yohana 11 mstari 25 26, kile kilichokufa kitafufuliwa. Mungu wa Baba, Mungu wa Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru hata kwa ajili ya huyu ambaye alikuwa amekaa nao. Tunamsamehe makosa yake yote na udhaifu wake na mapungufu yake, na ninamtakia harusi yake itakayofanyika siku Jumamosi, Bwana afanye kibali akafanikiwe ikawe nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Tumeambiwa tukipigwa shavu la kulia tunapigwa na la kushoto. Sisi hatulipi mabaya. Hatutamlaani, sisi tunambariki katika jina la Yesu Kristo. Na ninaona kuna gari nyingine inakuja kwa Tobias baada kabla hii. Mungu anaenda kuleta na jirani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mkumbatie rafiki yako. Naambiwa kuna kitu, mkumbatie Tobias. Mpe upako naye apate gari kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunapokea gari hapo. Kwa hiyo tunataka tukija zinaambatana, tunaambia okay. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema haleluya. Kama Petro alijaribu kumkana Yesu mara tatu, lakini akamwambia yeye sauti yako inafanana naye, kutembea kwako na mavazi. Kwa hiyo ukifuatana na kanisa ambalo linamtukuza Mungu wa kweli, lazima ustawi utaonekana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hapa tukwambie si beba udongo nenda nao, sisi hatuuzi udongo, hatuuzi, tunauza, tunatamka neno la Mungu lililo hai lenye nguvu kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nendeni kote na mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo kwa kila kiumbe katika pande zote za Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Ulaya, Afrika, Asia, Australia, watu wakamjua Yesu. Na mama alisema tupige hapa juu kwa sababu hapa ni juu. Kwa hiyo tunapeleka injili huko, wataisikia. Na Jumanne kwa jina la Yesu Kristo, iwe mvua iwe juu, tunakesha hapo. Funga sound hapo vizuri, waambieni majirani zenu, rafiki zenu, jamaa zenu, tuje kula pamoja katika neno la Bwana la uzima. Haleluya. Kwa hiyo Jumanne tutakuwa hapo kwa msaada wa Kristo, lakini leo tunazindua hatua nyingine. Leo ni siku ya pili. Ijumaa iliyopita tulikuwa hapa na Ijumaa leo tumekuja tena. Tumemleta Yesu, wala sio dini wala sio dhehebu. Tumeleta nini? Jina la Yesu. Haleluya. Yesu karibu anarudi. Maranatha. Bwana Yesu karibu atarudi, na kama anarudi akute tumefanya kazi yake kwa viwango vinavyostahiki. Akute watu wamehubiriwa habari njema, akute watu wameokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ambaye alituleta katika huu mkoa wa Pwani, alituleta kwa kusudi la kuleta matengenezo. Wale watu waliobadilisha dunia kule Dar es Salaam na huko wanakuja kubadilisha. Na kwa jina la Yesu Kristo, Yesu ndiye anayebadilisha na kuwezesha katika yote. Kila ambacho kilikuwa kimekufa kitakuwa hai. Kinachopaswa kuwa hai kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wenye ndoto za kuwa na shule, tufungue shule huku, msiogope. Anza na chekechea, watu wawili watatu, watoto wa majirani waleteni, waambie bwana watakuja kusomeshwa hapa, baadaye inakuja kuwa shule kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi Tobias akasema kwamba huku hakuna nani workshop za mambo yake ya kazi zake. Tutafungua branch nyingine huku, tutaomba apate eneo huku, tuweke pia tawi la mambo yetu hayo kwa jina la Yesu Kristo. Na uzuri kwamba ana timu nzuri ya vijana wake ambao ni wapiga kazi, watu tutapiga nao kazi humu kwa jina la Yesu. Mungu Baba atukuzwe kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa akifanya kazi ya kufuma mahema huku akitembea akipiga injili, na sisi tutakuwa tunafanya kazi ya Kristo. Tunashukuru Mungu ametuletea watendakazi wazuri ambao Kevin alikuwa ananiambia jana, anasema asubuhi, anasema bwana baba hii tutamaliza na kustimu na kila kitu, tutapiga rangi, tutafanya mambo ya gypsum na nini. Baba akasema vyuma huko namalizia mwenyewe. Unaona ile kanisa limeshaisha. Mwanzo ilikuwa tunajiuliza inaendaje endaje. Kwa hiyo gharama za ujenzi zimeshaanza kupungua kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka yao Yesu amefanya. Ni Yesu huyo. Na kama mnafanya kazi ya kumtumikia Mungu mahali ambapo ni sahihi, tegemea kufanikiwa kiroho na kinafsi na kimwili. Na zaidi ya yote tunaombea wote ambao tunaambatana katika hii, tunaingia wote paradiso kwa pamoja kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilimwambia Tobias kama hajamwambia, namwambia na mke wake asikie kwamba hii gari ikishakuwa sawa, mama apelekwe VETA. Kama kuna hela mimi nitatoa hiyo hela aende. Kwa jina la Yesu Kristo. Na watoto wako wote wajue kuendesha gari. Kama hawajui mimi nitakataa. Lazima wajue. Rafiki yako naye afanye mazoezi ajue. Yaani humu ndani nataka wote, yani kanisa letu sisi tunataka kila ambacho Mungu ametubarikia na familia zetu wafanane nazo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu linakuja lingine ambalo ile utamwachia mama au likija zuri unamwachia mama. Zaidi ya hili Mungu ataleta gari lingine na sisi hatuende kumvua mtu, tunaagizia moja kwa moja kutoka kiwandani. Haleluya. So unaona ile pale town yes, ile imeagizwa moja kwa moja kutoka Japani imekuja. Kwa hiyo sisi tu tumeizindua mwaka jana mwezi wa 8 ndio imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inakuja nyingine.
Na kama kuna gari za kutokea out zitakuwepo, kuna gari za kwenda kufanya huduma zitakuwepo, gari za kufanya kazi zitakwenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu aliye hai. Nazungumza ukweli katika jina la Yesu. Mimi nilipoamua kumtumikia Yesu Kristo nilimwambia sitaki kumtumikia kwa hasara, nataka kumtumikia kwa faida. Kwa faida maana yake ni kwamba lazima tuwe vichwa, hatutakuwa mkia. Lazima tuonekane kwamba tunatisha. Tunatisha kiroho, tunatisha kiuchumi. Si umeona jana kwa tunauliza ndege shilingi ngapi? Tukaambiwa si milioni 900 200. Nikamwambia hiyo ni ndogo sana. Kwa Yesu unayemtumikia inawezekana. Tunataka ziwe tatu, helikopta za kwenda huku na kule, tunapiga injili maeneo yote ambayo Yesu anatutuma. Ndani ya muda mfupi kabla Yesu hajarudi tu tumemaliza kuizunguka dunia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ambaye tunamtumikia ni mwaminifu na wa haki. Hivyo natamka katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, kila ambacho hakukupandwa na Yesu Kristo katika ardhi hii kiondolewe. Huyu ndugu ambaye amehamia kwenye nyumba hii, nyumba iishe ikamilike. Nyumba ya kina Tobias na jirani yake na ndugu yake yote iishe. Hatutaki kuona nyumba nusu nusu pale, iishe. Pigwe rangi, pigwa aluminium, pigwa kila kitu mle ndani, weka na uzio mzuri, tulia hapo ndani, weka tanua hema, weka na pa kuweka gari yako bwana. Weka nafasi ya kuweka gari itakaa wapi? Tena sio moja mbili. Kwa jina la Yesu Mungu afanye. Huyu sio unabii wa kishetani wa kubabaisha, kutafuta watu, kuwadanganya watu, changa la macho. Kama ingekuwa msingeona hichi kilichotokea leo. Haleluya. Tunamtumikia Mungu wa kweli, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye utisho. Ninaona kabisa huu mtaa unaenda kubadilishwa. Hatutapita kwenye mavumbi, tutatengeneza hata maolam, gari ziweze kupita kwa vizuri, iwe masika, iwe kiangazi, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ninaongea katika nafasi ya kikuhani ya kifalme ambayo Yesu amenijalia kuwa nayo, kwamba Yesu alinituma kufanya kazi katika mataifa yote, na kwa jina lake Yesu Kristo tunaanzia hapa tena hatua hii katika mwaka huu. Tumesema mwezi wa 6, mwezi wa 7 kuna jambo lingine litatokea la kumpa Mungu utukufu. Haleluya. La kumpa Mungu utukufu. Mungu wetu tunayemtumikia ni mwaminifu na wa haki. Yesu Kristo karibu anarudi. Vile vitu ambavyo Yesu anakataa tusiwe navyo, atatufundisha na kutuambia tuachane navyo ili tuweze kuishi maisha matakatifu yanayompendeza yeye siku zote, majira yote, kwa jina lake Yesu Kristo. Yesu Kristo pekee ndiyo njia ya kweli na uzima. Hakuna njia nyingine inayoweza kuokoa mtu. Hatuji hapa kutangaza dini au dhehebu. Tumekuja hapa kulitangaza jina la Yesu Kristo. Yeye ni jina kuu linalopita majina yote na ni ufalme usiotetemeshwa. Kwa jina hilo kila goti litapigwa mbele zake na kila mamlaka zitakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Haleluya. Tunatamka kila nafsi iliyokuwa imefungwa, kila roho iliyokuwa imefungwa, kila kiumbe ambaye anateseka na magonjwa na maradhi yasiyoeleweka kwenye familia yake, popote aliko, yuko nyumbani, yuko kwa mganga, yuko hospitali, tunatamka Bwana akamfungue na kumponya. Ninatuma neno lake Yesu Kristo, Zaburi 107 mstari wa 20. Ninatuma saa hii kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, pande zote kuu za dunia, kwa jina la Yesu Kristo. Na kila tumbo lililofungwa kwamba litazaa, ninatangaza kufunguliwa na kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa utasa kwake kwa neno la Kristo, Isaya 54, kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia ule mstari wa kwanza natamka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akamfungue. Natamka pia kwa neno lake Yesu Kristo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 18, akasema akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitisha. Nami natuma neno hilo katika anga, katika sayari, katika nyota, katika jua, katika mbingu, katika mimea, katika wanyama, katika ndege, katika lulu, kote waliko wanadamu katika mji huu. Yesu Kristo akayafungue matumbo yasiyozaa, waingie kwenye agano takatifu la Bwana Yesu Kristo, kwamba wameandikwa kwamba wakazae na kuongezeka na kuijaza nchi na kuitisha. Hivyo natamka leo kwa mamlaka niliyojaliwa na Yesu Kristo, sitaki kuona tunguli wala madhabahu wala vilinge vya kishetani juu ya mji huu kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo vitabomolewa, vitaangamizwa na kuteketezwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma malaika wa Bwana kiongozwa na malaika Mikael kwenda kuharibu vilinge vyote vya waganga na wachawi na madhabahu zao kwenye mji huu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, na kwa mamlaka niliyopona Yesu Kristo, naenda kufungua barabara ya njia hii kwenda mpaka kule maili moja, naenda kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo barabara hii ya kwenda mpaka Vikawe Bagamoyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika mpango wa Molam, na baadaye Molam itakuja barabara ya lami kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafungua pia uwezo wa kuleta maji safi na salama kwenye mji huu, watu wasihangaike na maji ya kubahatisha kwa jina la Yesu Kristo. Watu wakawe na maji ndani ya vyumba vyao, wao wakawe na maji ndani ya nyumba zao. Mungu wa Isaka na Yakobo kuwatosha kina mama kwenda kutafuta maji na watoto mbali. Yesu, natamka kwa jina la Yesu Kristo kufungua yewe katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Natamka pia kuwekeza Vile vitega uchumi halali katika mji huu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mji huu utapitika nyakati zote, iwe ni masika, iwe ni kiangazi, na amani ya Kristo itakuwepo katika mji huu kwa Yohana 14:27. Natamka katika uwezo wa jina lake Yesu Kristo aliye hai. Mungu Baba aliyenituma katika mji huu, yeye akaonekana na kujirisha katika uwezo wake kwa baraka zote, katika uwezo wa ajabu usiozuiliwa na nguvu zote za kiganga, za kichawi, za matambiko, za kafara, za kidhehebu, za kidini. Tunaliweka jina moja la Yesu Kristo. Hatujaleta dini wala dhehebu, tumeleta jina kuu linalopita majina yote, the name above all the name, and that is Jesus Christ. Oh, we lift up his name. Tunaliinua jina lake, tunalitukuza na kuliweka katika uwezo wake wa ajabu. Mungu aliye hai, natamka kulifungua anga la mahali hapa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo na madirisha ya mbinguni kuwamwagia baraka watu wote wa mji huu. Pokea kwa jina la Yesu. Fanya hali ya kupokea, sema napokea kwa jina la Yesu. Tamka kile unachokitaka kwenye maisha yako, Bwana akafanye. Pokea wewe na familia yako, pokea kwa jina la Yesu Kristo na majirani yako wakapokee kwa jina la Yesu Kristo. Baraka za Ibrahim zije juu yako na mataifa yote wakajua kwamba umeitwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunaondoa roho za chuma ulete, roho za umaskini, roho za ufukara, roho za madeni, roho za kuweka rehani mali zetu na utajiri. Kwa jina la Yesu Kristo tunaziondoa. Tunaweka utajiri na tutakopesha mataifa mengi, wala hatutakopa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa maongeo ya mifugo yako. Yesu Kristo akakubariki na uzao tumbo lako, wewe na watoto wako, na Bwana atawasomesha viwango vya kitaifa na vya kimataifa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka, wala sizungumzii baadaye. Ninaanza Juni leo tarehe 19. Naomba nisomee mama Zaburi ya 19. Zaburi ya 19. Tunasoma Zaburi ya 19. Zaburi ya 19, Zaburi ya 19. Zaburi ya 19. Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema, kama bwana harusi akitoka chumbani mwake. Lafurahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake la utoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake. Wala kwa hari yake hakuna kitu kilichositirika. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonywa kwazo. Katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase halisi na mambo ya siri. Umzuie mtumishi wako halisi asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu, katika jina la Yesu Kristo. Nimetuma neno hilo juu ya ardhi ya mji huu, juu ya nafsi na roho na mwili wa kila mtu anayeishi katika mji huu. Mungu akawabariki na kuwainua kivyote. Kila mpango mkakati ambao ulifanya ukaona mwaka jana ulikufa au mwaka huu, thubutu tena, hautakufa. Nafuta roho zote za uharibifu, roho za kuzaa mapoza na kufa kufa, naziondosha kwa Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 22 hadi mstari wa 19 hadi 22. Natuma katika anga, katika sayari, katika nyota, katika jua, katika mbingu, juu ya ardhi hii. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kuondoa roho za kuzaa mapoza na kufa kufa kwenye mji huu. Roho za chuma ulete naziondosha kwa mamlaka ya kifalme ya kikuhani ya jina la Yesu Kristo. Nimekuja kwa mamlaka hiyo nikitangaza ya kwamba Bwana atafanya. Yeye alifanya katika miji mingine ambayo tumepita na akiwa Lumumba hii, katika jina la Yesu Kristo Bwana anafanya, na katika ile maeneo ya Muheza Bwana amefanya, na katika eneo la Mitamba Bwana atafanya. Mungu wa Isaka na Yakobo, kwa jina la Yesu Kristo unaenda kuonekana katika ukuu wako na uweza. E Bwana, naenda kuona estate katika mji huu. Mungu unaenda kujenga miji ya kisasa na bora kwenye mji huu, na katika jina la Yesu Kristo itaonekana na itawezekana. Nafungua pia uwezo wa kuleta daladala zitakazokuwa zinakuja na kurudi kwenye mji huu kwa jina la Yesu Kristo, nyakati zote, majira yote, wala hakuna atakayezuia. Kama ni bajaji Yesu utaanza nazo, lakini pia tunaamini kwamba utaleta usafiri wa majira yote kutufikisha tunakotaka kwenda majira yote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba mwenye enzi yote, hata kuweka mawakala agents wa mabasi ya mikoani, kwa sababu naifungua njia hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wanaotaka kwenda kaskazini, Moshi, Arusha, wapite katika barabara hiyo ambayo inapita kule mbele kwa jina la Yesu Kristo, maili moja, kwa jina la Yesu Vikawe, kwa jina la Yesu Kristo Bagamoyo, Bunju, Kuboka, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akafanye katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Tunatoka hapa tunaingia tu kwenye mabasi yao, wanaenda katika mikoa yao, kwa jina la Yesu Kristo. Wanaotaka kwenda katika mikoa ya huko tena ukanda wa Dodoma watapita. Mungu anaenda kuwekeza. Natamka katika mji huu, eneo hili la Mitamba, Kristo anaenda kuweka pia station au vituo vikubwa vya mabasi yanayokwenda mikoani na mabasi ya daladala. Yesu Kristo akaweke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti leo, na kuweka soko kubwa ambalo tutatufanya tuwe tunakutanika hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na hospitali kubwa na kituo. Naona pia wamesema kuna kiwanja si cha michezo. Kwa jina la Yesu Kristo akaweke kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mungu Baba mwenye enzi yote, Mungu wananchi katika eneo la Mitamba, ninaondoa kile na vikwazo na vizuizi ambavyo adui aliweka. Mungu akumbuke hata wale ambao waliumizwa katika eneo la Mitamba, wakumbuke Bwana kuwafariji. Yesu una jinsi ya kuweza kuwaponya majeraha yao. Wako wengine walikufa, wako wengine wamepooza miili yao, wako wengine wamefurugikiwa fahamu zao. Yesu ukawafufue na kuwaponya, warehemu kwa sababu hawakufanya kwa kujua. Bwana, kuna vita ya kuzimu, naondoa hiyo. Natamka amani yako Yesu Kristo ikafanye kazi. Nami kwa mamlaka niliyopona Yesu Kristo naongea na rais katika ulimwengu wa roho nafsi kwa jina la Yesu Kristo na utawala wake, kwa Mithali 21 mstari wa kwanza. Bwana akafanye, Bwana akawakumbuke watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akawakumbuke. Yesu Kristo, ninajua haki inainua taifa, wakumbuke wale wahanga wa mji huu wa jina la Yesu Kristo, kwa neno la Mitamba katika jina la Yesu Kristo. Bwana wape amani itokayo kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba katika nafasi ya kikwani jina lako Yesu Kristo, neno lako mtumishi wako unapotamka halitarudi bali litatenda kazi. Isaya 55:8-11 na Yeremia 1:12 katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Haya yote ambayo tunaomba tunaamini imekuwa kwa utukufu wa Mungu Baba.
Kitabu chetu cha Mathayo sura ile ya 6:33. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, hili ni neno lako, nalo ni hai na lina nguvu. Neno hili likafae kila sikio linaloenda kusikia, kwa maana umekusudia kuliponya kwa jina la Yesu na libariki. Amen. Anasema bali utafuteni kwanza, kwanza anza kutafuta ufalme wake. Amen. Amesema katika kitabu cha Mathayo 6, ukianza huku mbele, alisema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unaweza kuleta, unaweza kuja mahali ambapo watu hawautaki. Unaweza kuja au unaweza kuingia mahali ambapo watu hawauhitaji, hawataki kulitukuza jina lake. Kwa hiyo nasema utafuteni kwanza ufalme wake, na huu ufalme una haki yake. Yaani kuna vitu ambavyo havina haki yake. Ndio maana akasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Ukiupata huo ufalme, mengine ni mteremko. Haleluya. Mengine ni kama mto, yanafurika tu, kwa sababu ndani ya ufalme wake kuna uzima, kuna amani, kuna baraka, kuna heshima, kuna vibali, kuna kuinuliwa. Ndani ya ufalme wake kuna kuwa juu. Kwa hiyo basi utafuteni kwanza ufalme wake. Ufalme wake. Hapa kuna mfalme wa dunia hii, Shetani na watu wake, na ya kwake hayana haki. Amen. Kwa hiyo kuna Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu, jue sana ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokuja. Sasa kama humjui, kama hujatafuta, hujui haki yake, ni rahisi sana kuharibu. Ni rahisi sana kuharibu vya kwake. Sikia, mimi ni daktari na nina ofisi yangu, amen. Alafu umeingia kwenye ofisi yangu, unakuta nilivyovipangilia, wewe unabomoa, unaharibu, unapeleka huku, unavuruga hiki, unavunja hiki, unavunja hivi, unafikiri unatafuta nini kwangu? Takutoa na teke. Amen. Kwa hiyo ndivyo tulivyo kwenye dunia hii. Tumefika kwenye dunia ambayo ukisoma kwenye Mwanzo 1, Mungu aliumba katika utukufu mno. Amen. Aliumba katika uzuri sana.
Na alivyoviumba ni vema sana. Yaani alafu alivyomaliza akabariki. Haleluya. Akabariki vitu alivyoviumba, vyote ni vema sana. Alafu ndipo alipomaliza akasema sasa na kuweka mwanadamu ukae humo ndani, vimiliki, kaa ndani yake. Haleluya. Leo tuseme leo unaleta mtoto, mume na mke wanasema sasa hivi tutapata mtoto. Kila mtu labda tu uchumi usikae vizuri. Lakini sasa Mungu huyu ndio mwenye vyote. Lazima ataandaa vitu. Tena najua kabisa mtoto wa kike au wa kiume anazaliwa, ataandaa vitu vyote vizuri kwa ajili ya huyo mtoto anayezaliwa. Amen. Huyo ndiye Mungu, kwa sababu ndiyo tulivyoumbwa mfano wa sura ya Mungu. Kabla hajamleta mwanadamu aliumba vyote vizuri vya kumfanya mwanadamu akae afurahie uumbaji na uzuri wa Mungu. Amen. Hakumleta kwa hasara, hakumleta kwa hasira. Hatujakaa hapa kwa hasara wewe. Elewa hilo. Mungu hajatuweka kwa hasira, hana hasira hata kidogo. Amen. Ni pole sana kama hujui kwamba kuwa na Mungu, kuwa na Yesu Kristo kwamba ni hasara, kwa unapoteza. Hajatuweka kwa hasira, hajatuweka kwa hasara, na hatuna hasara hata kidogo. Amen. Wewe ndio una hasara. Sisi tunapata 100 kwa 100 duniani, 100 kwa 100 uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Tuna furaha ya leo, tuna uhakika wa leo, tuna uhakika wa mambo yetu, tuna uhakika wa kesho yetu. Haleluya. Kwa hiyo sasa mwanadamu kaja duniani, kaambiwa kaa hapa, kula hivi hapa, tulia, lakini vile viache, vile usiviguse, vile usivisogeze. Shida ya mwanadamu hamjui Mungu na hamsikii Mungu na anataka jifanye anajua. Shida ndipo inapoanzia. Tatizo ndipo linapoanzia. Amen. Haleluya. Tuangalie Isaya 59. Kuanzia mstari wa kwanza na wa pili nitaanza nao. Neno la Mungu linasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka na hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu atusaidie sana tutambue hilo kwamba huyu Mungu alivyotuumba na ukamilifu alionao, uweza alionao, nguvu alionao, utawala wake, kila kitu chake kimekamilika, hakijapungua. Hata mkono wake kutenda kwako, au unaodhani kwamba unatamani angeyatenda, haujapungua. Wala sikio lake eti kwamba unaomba mbona Mungu labda hajanisikia, au hata naomba tu hapo kitoka alafu hata imani yenyewe haipo, na bado mashaka mashaka kwa dhambi zako mwenyewe, katika yale hata unayoyaomba bado hujiamini mwenyewe wala uamini kama amekusikia. Na ndivyo ilivyo, ni maovu. Anasema maovu yenu, anasema dhambi zenu. Hataki kusikia. Sio kama hasikii, hataki. Hataki, yani kwamba hataki. Hivi unajua kama mtu hataki? Hataki kwa sababu na maovu. Hataki sasa kukusikia. Amen. Hataki kukuangalia. Hataki usiongee. Hivi hujui neno linavyosema? Maombi ya wenye haki ni manukato mbele za Mungu. Ni manukato. Ni perfume. Ndio maana anasema ombeni, kesheni mkiomba, ombeni, ombeni, ombeni. Ombeni. Alafu nikwambie, ukasome Ufunuo 8. Yale maombi ndo radi na tetemeko, ni moto kwenye kazi za shetani. Haleluya. Yale maombi yanapaa kama uvumba mbele za kiti cha enzi cha Mungu Baba. Yale maombi ndio malaika wanaotumia kuharibu kazi za shetani, kuharibu vifungo alivyofunga watu, kuharibu kila utawala wake kwenye dunia. Ndio maana anasema ombeni, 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 ili malaika wapate moto wa kuharibu kazi za dunia. Usipoomba shauri lako wewe mwenye haki. Ndio maana anasema mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Amen. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe mwenye dhambi, anasema ni kama pilipili, ni moshi puani mwake. Hivi moshi unaweza kuvumilia unakupita kwenye macho, kwenye pua?
Haleluya. Maombi ya wenye dhambi ni kama moshi. Ni kama moshi puani mwa Mungu. Kwa hiyo hana mpango wa kusikia wenye dhambi, hana mpango. Ukiona mwenye dhambi anafanikiwa, ujue tu huyu ana kazi za shetani na Mungu ana mpango wa kumharibu milele yake. Haiwezekani kufanikiwa nje ya Mungu. Amna, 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 amna. Amen. Amen. Ukiona mtu hana Yesu kabisa na mafanikio ya kimwili anao, huyo mwangalie mara mbili. Amen. Mwangalie mara mbili. Amen. Kwa sababu Mungu hawezi kumfanikisha mtu ambaye yani kwamba mafanikio yake na yeye mwenyewe havimtukuzi Mungu, vinamtukuza shetani, alafu yeye amfanikishe. Amen. Alipoomba ufalme wake uje, anapotuambia tuombe ufalme wake uje, ina maana kwa sababu kuna ufalme wa giza. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uweze kutenda kazi na kazi za Mungu ziweze kuendelezwa kupitia sisi wa kwake. Amen. Kwa hiyo anasema kwamba tazama mkono wake. Kwa nini mkono wake ni mkuu mno? Tunaimba mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaweza. Mkono wako ni mkuu sana, Mungu wetu unaweza, unaweza. Na akiamua kuinua acha. Akiamua kuharibu adui acha. Akiamua kupambana na watesi acha. Anatenda mpaka mwenyewe unaogopa. Unaweza ukalia tena kwa mwenyewe huruma adui. Mimi kuna wakati mpaka nalia tena, nani ndugu zangu? Amina. Amen. Unaona tena huruma. Mungu anatenda, anatisha. Wengi wamekufa. Asikwambie mtu. Ni kiburi tu hawa shetani anawalazimisha nendeni tena. Nendeni tena, wanapigwa kule. Lakini unapigwa vibaya sana. Achana na mkono wa Mungu akiamua kukutetea, akiamua kukupigania, akiamua anyoshe adui, hakuna anayeweza kusema, hakuna. Shetani mwenyewe anajua na anasema nani anaweza kukana moto ula. Kwa hiyo ukiona hajajibu, mkono wake haujapungua. Shida kwako, jitafute, jitafute.
Hallelujah.
Tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa. Taka kujibu kwenye mambo yako, jitafute wewe. Sikio lake sio zito lisiweze kusikia unapolia hapo, unapougua hapo, unaposumbuka hapo, unapomwita hapo, unapozunguka zunguka, halijapungua. Anasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Ina maana wako wachawi, wako wa ufalme wa giza na Mungu wao wa ufalme wa giza, wenyewe wanasikilizana kwa maovu yao wanaoyatenda. Lakini huyu Mungu wetu katika utakatifu wake, katika haki yake, anawasikia wenye haki, anawasikia watakatifu. Wewe uko wapi asikusikie? Tafuta, umeharibu nini? Uko wapi asikusikie? Alijazibwa sikio lake wala sio zito, halijapungua popote. Amen. Na kama sasa hivi hakusikii, na wewe hujui kama hakusikii au unajua kama hakusikii, hujakuwa utakapofika utakuwa wapi? Kama sasa hivi tu hapa hakuangalii. Siku yote kwa kuna ibada naongoza maombi, sema hivi, yeye anasema vingine, nikamwambia hebu nyanyuka wewe unasemaje? Akasema mimi sijui, ila ninachojua kwamba mdomo wangu huko tu namtukana matusi Yesu namtukana. Amen. Kwa hiyo tukaja kumwombea baadaye ile roho ya uchawi ndani yake, akasema mimi nilikuwa natumwa kweli ni uwe wadogo zangu, lakini nikifika pale ule ubinadamu wangu naona huruma, ila ile kitendo cha kuwakaribia hivi ndio wale wanaumwa vile. Yeye kitendo ile nguvu ya giza ile, kwa sababu anakuwa amebeba mauti wabeba wapeleke kule, ile akiwagusa tu hivi wale ndio wanauma. Kwa mama anahangaika kuuguza kwa sababu ya mtoto mwingine ambaye pia anafanya hivyo. Ndicho hicho ninachokuambia. Hizo mama zako jiangalie vizuri. Hayo magonjwa na hizo shida zako uangalie vizuri. Kwa nini Mungu asikuangalie? Ni kwa sababu anasema maovu yenu yamewafarakanisha. Kuna ugomvi hapo, kuna ukuta hapo, kuna kiambaza hapo, kuna kizuizi na hakuna kingine, ni dhambi, ni maovu. Hapo tu wewe tengeneza. Haleluya. Wewe tengeneza umwone Mungu jioni ya leo. Tengeneza sasa, tengeneza popote unaposikia ni ya kwako hiyo. Sifanye mgumu moyo wako. Amen.
Nitaendelea, nasema mstari wa 8 anasema hivi, njia ya amani hawaijui. Njia ya amani, kwamba amani yako naipataje? Ayubu 20:21 nimesema Mungu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Huwezi kuwa na magonjwa kana amani. Huwezi kujua kwamba leo hii watoto hawaendi shule alafu kawa na amani. Amna. Wewe utakuwa chizi, eh? Una chakula ndani hujui watoto watakula nini, wanalialia alafu hauna amani. Lazima vitu ambavyo vitakufanya uondoke na amani, hata kama utajibalaguza kwa nje, hata kama nje meno yanakenua, ndani wewe unajua kabisa umesongwa, hakuna amani. Amen. Kwa hiyo sasa, mbaya zaidi, huna hiyo amani na hujui jinsi gani utaipata amani. Hujui njia ya kupatia hiyo amani. Hujui njia ya kurudisha amani kwenye familia yako. Hujui. Hii ni hatari zaidi. Hii ni njia ambayo kila mtu anatakiwa kuijua, na Yesu ndiye hiyo amani.
Amen. Amen.
Anasema kwa sababu hiyo hukumu ya haki mbali nasi, wala haki hatuifikirii. Twatazamia nuru, kumbe latokea giza. Twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu. Haleluya, haleluya. Kama huna Yesu utapapasa sana wewe. Mimi nakushauri siendelee kupapasa papasa hapa. Amen. Hii dunia ina vingi sana. Hii dunia ina mengi sana. Na ulimwengu huu wa macho unaoona ni kidogo, sehemu sana ndogo katika mambo ya Mungu, lakini yaliyo mengi yako rohoni. Ukiona mtu amekufa, hajafa hapo, alishakufa kuna ulimwengu wa roho kwanza, yanatimilizwa mwilini. Amen. Kwa sababu mtu ni ulimwengu wa roho. Kila kitu unachokiona kilianzia rohoni, asili yake ni rohoni, kwa sababu Mungu ni roho. Amen. Mungu ni roho, anaumba rohoni. Mwanzo 1:26 akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Shetani akija na haribu mfano wa sura ya Mungu rohoni. Amen. Mtu ni yule yule, lakini unashangaa amebadilika, anafanya vitu vya ajabu. Rohoni hayupo yule. Shetani analeta sura yake pale na tabia zake pale na roho yake pale, na yule mtu anaanza kutenda vya shetani, ingawa sura ya nje ni ile ile, haijabadilika. Anabadilishwa wa ndani, wa rohoni. Amen. Anaondolewa yule wa Mungu, atafanya wa shetani hata kama nje uone amebadilika. Amen. Sura ni ile ile, lakini mtu ni mwingine. Amen. Amen. Kwa hiyo twapapasa papasa, utapapasa sana, utagusa gusa sana. Anasema tatazamia nuru, lakini ndo kwanza giza. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Na hata kama umefanikiwa mwilini, neno linasema itakufaidia nini sasa? Umeupata ulimwengu wote wote. Hata Suleimani anasema ni ubatili mtupu, ni ubatili. Kwa sababu mwisho wa yote tajiri maskini wote wanakufa tu. Amen. Lakini baada ya kufa nini? Kwani tangu tunazaliwa tumeona wangapi? Hata mimi mwenyewe nilikuwa mtoto, nilikuwa natamani kweli kuwa mkubwa. Na mtu akishakuwa mkubwa atamani kuzeeka. Kila mtoto anatamani kuwa mkubwa, nikiwa mkubwa, nitakapokuwa mkubwa. Akishakuwa mkubwa, akiambiwa sasa anazeeka, watatafuta na krimu, watatafuta kunyongorota nywele, watatafuta sijui na nini na nini, wataharibu, watatengeneza, watavata visuruali vibano, wabakie tu watoto vijana. Amen. Kumbe yani hiyo lazima upitie. Amen. Haleluya. Haleluya. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Zaburi 119 mstari 165. Amen. Mjue Mungu jioni ya leo, tafuta mwenye ufalme wake, mwenye dunia hii. Amekuleta wewe. Alivyokuleta hapa duniani kakuweka kila kitu kiko vizuri kabisa, kakuumbia vizuri, kwamba ndani yako kawekeza vitu vizuri vikubwa vya thamani vyenye kufaidia. Mjue huyo Mungu akuelekeze vya kwake, nenda zako huku mwanangu, ingia huku. Hata Ibrahimu aliambiwa kwenye Mwanzo 12, toka Ibrahimu, nitakufanya kuwa jina, kuwa baraka. Atakaye kulaani amelaaniwa kwa kweli, atakaye kubariki amebarikiwa, na katika wewe dunia nzima itabarikiwa. Ibrahim kitendo cha kumtii tu, kila kitu kilikuwa. Mpaka leo tunasema Mungu wa Ibrahim, na sisi tunakiomba Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Ibrahim. Amen. Alimsikiza Mungu akasema, kwa kuwa Ibrahim alinitii, akamwambia hata Isaka, kwa kuwa Ibrahim babako alinitii, na wewe nakubariki. Nchi ile iliingia njaa tena, watu wakawa wanahangaika.
Kula Misri, Mungu anamwambia Isaka, nimekwambia nilifanya agano na babako kumbariki. Kwa hiyo hata kama wewe hutaki hujanijua bado, na kubariki. Na alibarikiwa Isaka mwenyewe akajenga mazao akasema kweli wewe ndio Mungu wangu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo jioni ya leo ukisoma kwenye Warumi 8 pale kuanzia mstari wa 28 hadi 31 anasema kwamba Roho kwanza 26 anasema Roho mwenyewe anatusaidia udhaifu wetu. Tunafikiri kwamba tunajua kuomba. No. Anasema mimi sitawaacha yatima, nitakuwa na nyinyi. Kuna hali ya amani unaokuwa nao, hauwi tena peke yako baada ya kuwa na Yesu. Amen. Anasema tazama niko pamoja nanyi popote ulipo, yuko hapo. Amen. Na anasema nakusaidia. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu hatujui, lakini wewe unaweza kukaa tu, baba mimi hata sijui hili naliombaje, lakini kwa kweli ungeliondoa. Roho Mtakatifu yuko pale anakuombea. Amen. Unamwambia yani vile ulivyo. Mimi hata sijui hapa nasemaje, lakini kwa kweli hichi kinanichosha. Niondolee hii. Fanya hivi kwa watoto, fanya hivi kwenye nyumba yangu, na hii nyumba hapa ikae hivi baba. Mungu anasema amejenga misingi ya dunia, itashinda kujenga hii nyumba yako? Haleluya. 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 Atashinda kutupa afya. Kwa hiyo ile Warumi 8 pale nilitaka nisiache kusoma, lakini naomba tu nisome.
Warumi 8.
Warumi 8. Warumi 8.
Kwamba na nyingine nafasi kukumbuka.
Anasema hivi, Warumi 8 anasema hivi.
Nyingine inashika sababu inaenda moja kwa moja.
Anasema Roho ndiye anayetusaidia udhaifu wetu, mstari ule wa 26, maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Amen. 28 anasema nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wanaompenda katika kuwapatia mema yao. Amen. Mungu anafanya kazi pamoja na sisi. Amen. Unaenda kazini. Mimi hata juzi tu alikuja mratibu wa afya. Akaniambia unajua ofisi yako ndio ninayotajataja kwenye vikao vyetu huku. Kwa hiyo kuna form fulani tu kazichukue ziongeze hapo, kwa sababu wakaguzi wanapokuja vituo ambavyo navielekeza na waelekeza na najivunia kama role model ni cha kwako. Amina. Amen. Haleluya. Tunafanya kazi pamoja na. Siku moja alikuja kijana mmoja, ni alikuwa wakati huo mke wake akajifungua mapacha. Akawa ameenda CCBRT, jicho limeperforate, yani limetoka liko linaning'inia, kwa maumivu ni makali. Wakamwambia tafuta hela tukufanyie ultrasound. Akatafuta tena, kanisa ndo wakamchangia changia, wakaenda kule, bado hajaona shida na hajapata dawa yoyote. Maumivu yale yalikuja kesho yake akiwa na ndala chopi chopi, huku blue huku kijani, kavaa shati la kitenge na akavaa kichwani huko, kwa sababu ya jua lile linaunguza lile jicho, maumivu, machozi, macho hayawezi hata kufanya chochote, na watu wote wanamwambia kansa, utakufa tu. Unajua tena makelele mtaani. Kwa hiyo kuna mmoja akamwambia hebu nenda kamuone yule mama pale. Akaletwa na mpendwa mmoja. Unajua niliombea dawa, akamwambia Yesu, sasa hapo ametafuta hela ya kwanza, hajaona cha kufanya, anaenda tena kutafuta tena 150,000, wanasema wataitoa wapi? Amen. Naye pia watoto wake wale aliojifungua ndo kajifunika kichwa. Anakuja pale hatajielewi. Nikaiombea dawa. Unajua hiyo dawa inauzwa shilingi ngapi? 2000. Nataka usikie hivyo. Wala hata sikutaka hata niliangalia ile jicho, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa najisikia vibaya. Amen. Nikamwambia sasa Yesu, sitaki hata kumpima chochote, lakini nataka mkono wako. Amen. Kwa kuwa unatenda makuu na miujiza. Wakati huo kulikuwepo na watu fulani walikuwa wanatoka mjini Kurasini. Nilikuwa nafanyia kazi wakati huo mjini Kurasini. Kwa hiyo sasa nilipoacha kule wakana nifuata huko. Mimi nafuatwa na watu wengi ujue, mpaka huko mikoani. Amen. Kwa hiyo akaja nikaomba nao. Amen. Nikamwambia sasa Kristo, kama uishivyo, tabibu wa matabibu, mimi akili na ufahamu wangu una kikomo, uko usiye na kikomo. Natumia hii dawa kuruhusu uzima, na damu ya Yesu ina nguvu zaidi ya yote. Nikamwekea, nikamwambia nenda kaombe na mke wako ujue kwamba sijakuponya na sitaki ulipe. Nenda nyumbani. Alirudi baada ya siku 7, nikamwambia karibu mteja. Haleluya. Simjui hata mimi mwenyewe. Amen. Nikamwambia njoo ukae, akasema hapana, mimi nimekuja kushukuru, ni mimi nilokuja. Amen. Tunafanya kazi pamoja na yeye. Amen. Haleluya. Haleluya. Tunaweza tusiwe na vitu vya kutisha, lakini kazi za rohoni ni za kutisha sana. Haleluya. Na kila kitu kinapata kibali kwa sababu yeye ndiye mwenye kibali. Pamoja na Kufanya kazi pamoja na yeye, anasema kama Mungu alimtoa mwanae kwa ajili yetu, ataachaje kutukirimia na mambo yote pamoja na yeye? Ili neno nalipenda sana. Kama Mungu 31 na 32, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwanao wa pekee mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja na? Atakosaje kutukirimia? Sikia wewe, yani mtu anakubali atoe uhai wake. Yani mtu anakubali kutoa kile cha pekee cha thamani kwa ajili yako wewe. Wewe unanisikia wewe. Yaani Mungu anakubali, ni bora mimi nitoe, lakini nataka huyu mtu apone. Hivi ataachaje kukupa vitu vidogo vidogo kama hivi ya dunia hii? Ni ufahamu umefungwa, eh? Ni ufahamu umefungwa sana. Yaani Mungu anamtoa mwanae. Yesu anaamua kujitoa, eh? Yaani mpaka yeye mwenyewe analia machozi na damu inamtoka. Mungu anasema, anamwambia Mungu, hivi haiwezekani hao watu kawaokoa tu mpaka mimi nife niteseke hivi niaibike hivi? Lakini Mungu anamwambia mwanangu, jitoe tu, nenda. Na yeye anakubali. Hivi ataachaje kukupa tu vitu vidogo vidogo hivi wewe? Akili ifunguke jioni ya leo. Amen. Bwana, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, au mengine mtazidishiwa. Ni kama kusukuma tu. Ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna furaha, ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna heshima, ndani yake kuna kibali, ndani yake kuna kubarikiwa na kuishi maisha ya ushindi. Hauwezi kukosa chochote. Haleluya. Chochote, chochote, mke, mume, watoto, haukosi. Amen. Anasema hapa mbele, Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu, alafu anasema na Kristo mwenyewe ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetuhukumia adhabu? Yesu ndiye alokufa na amefufuka, na zaidi ya hayo yuko mkono wa kuume, naye ndiye anayetuombea. Yaani kila saa anasema Baba, msaidie mwanangu, msaidie tu, mtie nguvu tu, mtetee tu, mwache tu kidogo, mwache tu kidogo, labda ameanguka kidogo atanyanyuka. Unaona mtu alikuwa anafanya hivi, kesho tena atanyanyuka, kwa sababu yuko saa zote mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea. Jioni ya leo umelisikia neno la Bwana. Jioni ya leo liko kusudi la kusikia. Usifanye mgumu moyo wako. Usizani kwamba hii sauti ni bure. Usizani kwamba ujio huu ni wa bure. Yesu anasema nilinyosha mkono wangu nikawaita. Sasa ukikataa mkono wa Bwana, iko saa ya kulia kwako, iko saa ya msiba wako. Anasema katika Mithali 1 kuanzia mstari wa 28, anasema na mimi nitakucheka. Amen. Kwa sababu niliponyosha mkono wangu ulidharau, ukajiona unaweza. Sasa na leo wewe unayeweza usiniite. Amen. Kwa hiyo Mungu anapenda wanyenyekevu. Unaposikia ukageuza shingo kama ilivyokuwa kwa Musa, Mungu alivyomuona Musa kageuka akasema sasa nitasema naye. Kwa hiyo Mungu hawezi kusema kama watu wameshupaza shingo. Anasema na watu wanaogeuka. Amen. Anasema nitawamwagia roho wangu. Mungu analo neno jioni ya leo. Tuombe kwa neno hili katika jina la Yesu. Mungu Baba, popote ulipo, fuatisha maombi haya kwa sababu Mungu anaujua moyo wako. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu ninaomba rehema na msamaha kwako, kwa maana badala ya kutafuta kwanza ufalme wako, nimetafuta mambo yangu, nimeyatafuta ya dunia hii, nimeyatafuta ya gizani, na kwa sababu hiyo nimefarakana na wewe. Badala ya kutengeneza nimeharibu, badala ya kujenga nimebomoa. Naomba nisamehe, naomba nifutie hatia, nakubali kugeuka, nakubali kutafuta leo ufalme wako, nipokee upya, nikaribishe kwako, kaniwe mwanao. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, nifanye kuyajua mapenzi yako na nifanye nikupendeze siku zote hata milele, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.